Unajua, nimekaa nikasema labda nitafute, nikaja nikawaza, nikafikiria, nikaja nikagundua kuna sababu ya kulizungumza hili swala hili, na sio kusema labda kusema ukae moyoni kwa moyoni. Nikasema ni bora niseme kabisa. Unajua sisi wa Afrika, yani wa Afrika tuna kitu kimoja, sijui kwa sababu tulitawaliwa na hawa jamaa weupe, sijui kwa sababu gani ambao sisi tunashinda kujiamini wa Afrika na uasili wetu. Mtu anakataa asili yake, anakataa vyakula vyake, anakataa yani kila kitu anakataa. Kwa sababu gani anakataa? Ni kwa sababu anauendekeza ule ubeberu wao, yani ule mfumo ule waliotutawala tawala bado upo kwenye akili zetu. Jamani, tufunguke, tuliangalie hili swala. Unaona bana, wewe jifikirie leo mtu anasema hali makande, wewe huli makande tena, anaponda kabisa. Nani ale makande? Nani ale bamia? Nani ale kisamvu? So, utaratibu ulikuwa ni mzuri tu. Kisamvu kinapigwa na karanga kidogo, ukiweka na mambo yanakwenda vizuri, lakini huwezi kuamini leo mtu yuko razi kwenda kwenye supermarket, umeona bana, akanunue. Sawa, mimi sisemi kwamba eti tunawaharibia biashara, ni mambo ya biashara, lakini mimi nakumbusha kwamba mtu yuko tayari kwenda yani akanunue nani maharage kwenye kopo. Unaona maharage kwenye kopo, maharage kwenye kopo wamesindika nchi ya nani huko Australia huko si wapi Maubelgiji yametoka huko maharage kwenye kopo yanakuja mpaka ukinunua supermarket kwenye kopo inaonekana wewe ndio sasa ndio mzungu, unaonekana wewe ni bonge la mwanamke ambao yani wewe ni wa kijanja, unakwenda na wakati eti ili uonekane ni mjanja. Leo watu wanakwenda kununua hata mchicha, anakwenda kununua mchicha uliosindikwa, umetokea mchicha, umetokea si nchi gani huko, si Venezuela huko, mchicha kwenye kopo. Nyama inaitwa beef, nyama inaitwa beef, imetoka ma Venezuela huko, imetoka sijui nchi gani huko, ma Toronto huko. Unakula nyama ya kwenye kopo, unaacha mbuzi kachinja mzee Asumani katumika kwenye bucha lake, eti inaitwa roko. Nchi yetu jamani, yani wa Tanzania yani shitukeni jamani, hizo ni akili za kitumwa. Unakula nyama imetoka sijui wapi huko, nchi na nchi imevuka manchi kibao, imewekwa imesindikwa kwenye makopo. Unaacha kula nyama kwa mzee nani pale kachinja mbuzi wake, anauza kilo 1 bei nzuri tu. Eti wewe unakwenda na mambo ya uzungu. Jamani, tumwangalieni hata rais wetu huyu, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, mwangalieni. Mimi nakwambia katika yani rais wetu kwanza anapenda, ni mzalendo, ni mzalendo, alafu ni mtu wa ukweli, ana moyo wa ukweli, unamwona kabisa dhamira yake, anataka Afrika, anapenda uzalendo, anaipenda Afrika na nchi yake, na kweli ndio maana ukimwangalia Rais John Pombe Magufuli muda wote hapa ana kabeji ka Afrika. Angalia tu anavyovaa suti zake zile, akosi kabeji hapa ka Afrika. Unafikiri kana maana gani Afrika? Halafu hapendi kwenda nje siku kwenda nje siku kuombaomba so, ya huwezi mara moja mara yani si itokee nini? Lakini baba wa watu ndugu yangu yupo nchini hapa hapa, tunasota naye hapa hapa, tunapambana hapa hapa, tunahangaika naye hapa hapa. Unaona rais alivyo mzalendo, lakini bado rais wetu tujifunze kupitia yeye. Umeshaona hata hotuba zake? Ngoja, umeshaona hotuba zake? Hotuba hata je mazungu yaje nini ametoka siku wapi? Ataongea Kiswahili. Sio kwamba ajui Kiingereza. Anajua Kiingereza kwani wewe hiyo PhD inaitwaje ile? Dokta. Si dokta. Si ni professor, si dok. Ya, ulimpa wewe bila kusoma vitabu. Nafikiri vitabu vimeandikwaje wewe? Soma kwenda mpaka huko. Amesoma mpaka huko kwao huko. Huko nani huko? Mwenye Uingereza huko kote kasoma kule. Alafu akaja sasa kwenye Tanzania jana. Akasema ndugu zangu tuendeshe nchi. Tuendeshe nchi. Tuendesha nchi. Unaona bwana? Ndio maana ana hotuba zake kwa Kiswahili. Uweze kukuta mambo ya Viingereza. Kiswahili kwenda mbele. Hiyo anatusisitiza kwamba Kiswahili tukipe nafasi. Kiswahili ni chetu sisi. Eti paka kikapiganiwa na Uingereza huko, wakati ni cha kwetu. Leo rais wetu anatuambia jamani, haya mambo ya corona haya jamani, watu nini? Tumieni common sense. Rais wetu kapambana leo 50 to 50 kwenye madini huko, si ni 50 50? Sina wa. Itakuwa ni 50 50. 50 50. 50 50. 50 50. Sisi ni 60. Sisi ni 60.
Wenyewe 50. Wewe tamtafuta nani huyu? Tamtafuta Patrobas. Atanifafanulia jambo hili Patrobas. Kwa sababu gani? Twende vizuri. Kama leo nchi inagawana nusu kwa nusu, hata kama tunawazidi sawa, hata 60 sawa, si nchi yetu, madini tunagawana sasa hivi. Kapambana nani? Magufuli. Kapambana pale nusu kwa nusu, weka hapa nusu, weka hapa. Sio kama zamani. Walikuwa wanazoea wanabeba madhahabu, sio tunapewa maushanga tu. Naona kama dhahabu ni mawe tu, wanachukua mawe wanatupa viushanga. Hao ni wajinga. Si naona kama ni wajinga. Kumbe wenyewe vinasanga na tunavaa wakina mama wana walikuwa wanavaa ushanga. Kacha, tuweza kacha, wanavaa. Wenyewe wanachukua dhahabu, sisi tunavaa. Tena tunasifia bana da. Ukikuta unani umevaliwa ukikuta nani umevaliwa unasifia kweli, yani kazi inakuwa ni nzuri. Kumbe wenyewe vinachukua zawadi, vinachukua dhahabu bwana. Tukabadilisha, piga exchange, weka hela, hela kwa hela, weka pale dhahabu kwa hela, hela huna, weka hela. Dhibiti kote. Linakuja nchini kwetu hapo tunavinyenyekea, akitokea umeona analipa kodi, akitokea unamuogopa, how are you? Thank you very much. Oh, sijui na nini, unamwachia anaondoka. Sasa hivi baba kebeni kebeni. Akitaka kufanya kufungua kampuni leta kodi. Wewe tuangalie uzungu hapa. Alafu sasa hivi na mimi ningeshauri, unajua ukimwangalia rais wetu hata yani kwa nini nyinyi msimfu? Yaani muangalieni hili swala. Anaongea Kiswahili safi kabisa. Hata wapi Kiswahili watatafsiri wenyewe. Kwani sikuna una mitambo ya kutafsiri sijui wanahitaji kutranslate, watajua wenyewe. Wewe ongea Kiswahili. Na mimi ningeshauri, hebu angalieni wazo. Muangalie hata kwa miaka, tubadilishe mfumo. Tuweke Kiswahili, tuweke mkakati, mpango mkakati. Hata kama ni miaka 20 na ukuja, lakini baadaye tuje tubadilishe huu mfumo wa utumwa mpaka kwenye lugha. Mpaka lugha zetu. Yaani lugha yetu tunaiona tunaiacha, tunang'ang'ania lugha ya kupelekwa pelekwa ovyo ovyo bana. Hamna bana. Lazima kuseme ule kweli bana. Hii ni nchi yetu, tujitukuze kutokana na nchi yetu na sisi tujidai bana. Tukubali Utanzania ni wetu, Uafrika wetu. Unaenda kununua soma nyangara bika kwenye mabox, unaenda kununua pizza imetoka sijui China huko, sio imetokea nani nchi gani. Sawa ni umoja wa biashara, lakini angalia bana. Si mama nani hapa anatengeneza nani hizo pizza. Unakula kuku hakuna, unashangaa unainuka na nasa makofi mama njerekera, unashangaa nimempigia nini? Kumbe umekula kuku ambaye ametoka vitani. Bana, ulikuwa na Brother K tajiri wa Kigoma aka Nite Mobimba. Mwamba ewade kwa wana cha kupewa tuko pamoja bana, pamoja na askofu bana, safi, mambo ni mazuri. Tukaze boti. Acheni kupelekwa pelekwa na pelekwa pelekwa, tunapelekwa pelekwa, tunaona raha. Hii tumekaa pelekwa pelekwa. Yaani unapelekwa pelekwa tuna
Hii.